Ni shambulizi linaloweka kikosi cha walinda amani nchini Somalia katika hali tete, ikizingatiwa kuwa walikuwa wamepata ufanisi na kudumisha amani katika baadhi ya maeneo nchini Somalia. Shambulizi la mapema leo lilitokea baada ya wapiganaji wa Al-Shabaab kuvamia kambi moja la walinda amani ambapo gari lilipuka kwenye kiingilio, na hapo inasemekana ndipo wapiganaji hao walipopata fursa ya kuingia kwenye kambi hiyo, kisha mapigano yakachacha.
The Somali National Army camp was attacked, and it was next to our camp, and we had to join the KDF had to join the Somali National Army in bid to fight and save our comrades there. But the military headquarters, I'm sure they have talked to you and they'll be able to give you more information.
Mwaka 2011 AMISOM ilifanikiwa kuwatimua wapiganaji wa Al-Shabaab kutoka Mogadishu, mojawapo wa hatua muhimu kwenye juhudi za kurejesha amani kwenye nchi hiyo ambayo imekumbwa na mapigano kwa zaidi ya miaka 25. Oktoba mwaka huo huo wa 2011, Kenya ilituma wanajeshi wake Somalia kwenye operesheni Linda Nchi. Ingawaje kulikuwa na pingamizi kali, Kenya ilisema ina jukumu la kulinda raia wake. Hii leo serikali imetoa ilani kwa Wakenya kuwa waangalifu zaidi na kutoa taarifa kusaidia kulinda amani.
We call upon all persons assigned duties across the country to undertake it diligently in their areas of responsibility. For example, matatu drivers and conductors, they need to be keen on the persons boarding their vehicles and more so luggage that they carry or deliver.
Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.